Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu Mtanzania, mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Paul Makonda kuanza kupambana na ishu ya mashoga, hatimaye kufika hata kanisani kwa ajili ya kumwomba Mungu, na mwisho wa siku serikali kuja kutoa taarifa kwamba haihusiki na tamko ambalo limetolewa na mkuu wa mkoa huo wa Dar es Salaam Paul Makonda. Hatimaye waziri mwenye dhamana ya kuweza kukamata hao mashoga ameweza kufunguka. Si mwingine huyu ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi anaitwa Kangi Lugola, waziri ambaye ni wazi kwamba anaonekana kuwa miongoni mwa mawaziri machachari kabisa tangu alipopewa nafasi hiyo kwenye dhamana hiyo ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Katika mahojiano maalum ambayo nimeyapata na kufanya na gazeti la serikali kwa maana ya Habari Leo, mbali na ukweli kwamba Tanzania haiungi mkono watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja wakiwemo mashoga, inafunuliwa kwamba maisha ya watu wa kundi hilo yako salama kama watu wengine hapa nchini. Katika mahojiano na gazeti hilo jana kuhusu madai kwamba wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja nchini maisha yao yako hatarini, waziri wa mambo ya ndani ya nchi anaitwa Kangi Lugola amefafanua wazi kwamba watu wa kundi hilo hawako hatarini na mwisho wa siku wako salama salimini. Nachosema ni kuwa Tanzania ni salama na hakuna mtu yoyote anayeweza kuwa kusema kuwa sio salama bila ya kuwa na vigezo husika. Kama mtu yoyote anayehusisha maisha yake basi anapaswa kwenda polisi, na mimi sijapata taarifa zozote kutokea polisi zinazoeleza kuwako kwa mazingira hatarishi ya watu hao, anasema Waziri Lugola. Pia amekanusha tetesi kwamba mashoga hao wamekuwa wakikimbilia nchi jirani na kuelekea nchi jirani ikiwa ni sehemu ya kuomba hifadhi kutokana na kutokuwa na uhakika wa usalama wao. Amesisitiza kwa upande wa mashoga hajapata taarifa kutoka kituo chochote cha polisi nchini wakilalamikia usalama wao, na anasema kama kungekuwa na mazingira sio salama kwao wangeenda kupeleka malalamiko yao kwenye vituo vya polisi jirani, na kwa kuwa akiwa waziri mwenye dhamana hajapata taarifa za mazingira hatarishi kwa mashoga nchini. Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwataka wananchi kumtajia majina ya mashoga wa Dar es Salaam kwa njia ya simu yake ya mkononi. Kutokana na agizo hilo, watu kadhaa wamekuwa wakiendelea kumtajia majina hayo, hali ambayo imesababisha taharuki kwa baadhi ya watu waliotajwa, huku wengine wakilalamika utaratibu huo, hasa mashirika ya haki za binadamu yakiwamo ya nje ya nchi. Tangu hiyo majuzi, video fupi ya mahojiano kati ya shirika la utangazaji la Marekani RTE News na mwanaharakati ambaye ni mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu Frontline Defender Irene, akizungumzia agizo hilo la Makonda, anadai kwamba amepata taarifa kwamba mashoga wanalalamika usalama wao. Mkurugenzi huyo anasema mashoga hao wamekuwa wakihatarishwa maisha yao na wananchi kutokana na harakati hizo za mkuu wa mkoa na kutaja majina yao yatajwe na kutaka kutoa tamko, anataka kumaliza ushoga. Ameendelea mbali zaidi na kusema mashoga hao wamekuwa wakikimbilia nchi jirani na kukimbilia nchi za jirani kuomba hifadhi ya usalama wao. Akihojiwa katika ufafanuzi juu ya msimamo wa kisheria kuhusu ushoga nchini, wakili wa serikali anaitwa Patrick Mwita anasema mtu anayefanya mapenzi kinyume na maumbile, ikiwa kwa hiari yake au kwa kulazimishwa, ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu cha kifungo cha 154. Alisema awali ilikuwa inatumia sheria ya makosa ya kujamiana, yani SOSPA, iliyotungwa mwaka 1998 kifungu cha 16 na cha kanuni ya adhabu ya kufanyiwa marekebisho mwaka 2002 kwa sababu inayoonekana imejitenga. Amesema kifungu hicho cha 154 kinaelekeza kuwa mfanyaji au mfanywaji wa mapenzi kinyume na maumbile akipatikana na hatia atahukumiwa kifungo cha maisha jela au miaka isiyopungua 30 jela. Kwa upande wao viongozi wa dini, wasomi na wataalamu wa saikolojia wanasema kimsingi vitendo vya ushoga havikubaliki katika jamii ya Watanzania kwa kuzingatia madhara ya swala hilo pamoja na mila na desturi za taifa hili zilizokuweko kabla na baada ya taifa kupata uhuru wake mwaka 1961. Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum anasema swala la ushoga ni jambo haramu ambalo Watanzania wanapaswa kuliepuka kwa nguvu zote ili kuepuka kuingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, na kwamba hata katika maandiko yaliyomo katika vitabu vyake limezungumzwa. Amesema swala hilo endapo litaendelea kufumbiwa macho kuna hatari kubwa katika miaka ya baadaye taifa likawa na viongozi mashoga. Amesisitiza hata kama jumuiya ya kimataifa haziungi mkono swala hilo nchini, inatakiwa kulipinga vikali na watu wa jamii zote na sio Makonda peke yake. Amesema taifa halipaswi kuziunga mkono nchi za magharibi zinazotetea na mara nyingi zimekuwa zikifanya hivyo kwa sababu zao binafsi. Ameongeza kwamba hata kama wanasema swala la kuwapinga watu wanaoendekeza ushoga ni udhalilishaji, wanakosea kwa kuwa watu hao wanajidhalilisha wenyewe kwa matendo yao hayo. Mbali na Sheikh Alhaj, pia kamati ya viongozi wa dini inayoshughulika maadili, amani na haki za binadamu kwa jamii iliyopinga swala hilo na kuitaka serikali kutangaza vita nchi nzima dhidi ya ushoga na ukahaba kwa lengo la kulinda maadili ya wananchi wa taifa zima. Kamati hiyo inayoundwa na viongozi mbalimbali wa kidini wakiwemo mashehe na maaskofu kutoka madhehebu mbalimbali ya dini nchini imesema vita hiyo ya ushoga ya ukahaba inapaswa kufanywa kama vile ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya, hatua ambayo pamoja na mambo mengine itasaidia kujenga taifa lenye misingi ya kimaadili. Mwenyekiti wa kamati hiyo anaitwa William Mwamalanga anasema kimsingi swala la ushoga bado ni kubwa katika taifa, hivyo linapaswa kupingwa kwa nguvu zote ili kukomesha. Anasema vita hiyo inapaswa kuungwa mkono na watu wa makundi yote kwa kuwa ushoga unatia aibu taifa na Watanzania kwa ujumla. Kwa upande wake, kaimu mkuu wa chuo cha diplomasia Dr. Bernard Ashiula anasema kimsingi swala la ushoga linapigiwa debe na watu kutoka mataifa magharibi ambao tayari wamewekeza fedha za kutosha katika hilo, jambo ambalo linaweza likaingiza nchi katika mtego mbaya. Taarifa ya serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki iliyotolewa tarehe 4 mwezi huu wa 11 ilisema kinachoendelea katika kampeni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusu ushoga ni mawazo yake binafsi na sio msimamo wa serikali. Taarifa hiyo ilisisitiza kwamba serikali itaendelea kuheshimu mikataba yote ya kimataifa inayohusu haki za binadamu ambayo imesaini na kuridhia. Bwana, hiyo ndo ishu ya ushoga jinsi ambavyo ilivyo, na waziri mwenye dhamana ya kuweza kulinda raia na mali zake, kwa maana waziri wa mambo ya ndani ya nchi anaitwa Kangi Lugola ameweza kuzungumzia swala hili, lakini taarifa hii pia nikakudodosa kwa kina kile ambacho kilizotangazwa na shirika la utangazaji la Marekani pale RTA News na mwanaharakati ambaye ni mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu anaitwa Frontline Defender ambaye alizungumzia agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akidai kwamba amepata taarifa kwamba mashoga wanalalamikia usalama wao, na mwisho wa siku baadaye taarifa hii ikaenda, lakini kabla hajazungumza mwanaharakati huyu tulikuja tukasikia taarifa kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwamba tangazo ama shughuli hii inaendeshwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusu mashoga ni mawazo yake binafsi na sio msimamo wa serikali. Na taarifa hiyo ikaendelea kusisitiza kwamba itaendelea kuheshimu mikataba yote ya kimataifa inayohusu haki za binadamu ambayo imesaini na kuridhia. Na pia nimejaribu kukuletea kile ambacho wanasema viongozi mbalimbali wa dini, lakini dini ziko mbili, Wakristo na Waislamu, si ndio? Umesikia pande zote mbili wanazungumza kitu gani. Wengi wanaonekana kumuunga mkono Paul Makonda kupinga hili, ingawaje kwa sababu za kimkataba za kimataifa, mwisho wa siku serikali inabidi sasa itulie ili iheshimu hii mikataba. Lakini kimsingi kwa sisi ambao tuna imani yetu ya kimungu, swala la mashoga na makahaba halipaswi kuungwa mkono na mtu yoyote, awe kipofu, awe asiyesikia, awe asiona, lakini ni swala ambalo limepigwa marufuku kwa vyovyote na kwa nguvu kubwa, hata katika vitabu vya maandiko matakatifu. Na pia wanasiasa wamekuwa wakiingilia swala hili kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanarejesha nyuma labda juhudi hizi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na ye mwenyewe akiwamo Peter Msigwa amekuwa miongoni mwa watu ambao wanapinga jinsi ambavyo zoezi hili linaenda, ingawaje anaeleza wazi kwamba zoezi hili ni muhimu likafanyika na ni muhimu mashoga wasiwepo na makahaba, lakini anakazana kukazia kwamba kwa nini wanatangazwa hadharani na jinsi zoezi hili linavyoenda ndivyo sivyo. John Heche naye mbunge wa Chadema naye nilimuona akipingana na zoezi hili linavyoendeshwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Yeye akawa anasema kwamba hawa watu unapowataja hadharani maana yake unazidi kushawishi na wengine ambao walikuwa hawajui utamu wa ushoga waweze kwenda kwenye ushoga. Lakini katika majuzi tu tuliona kwamba shoga maarufu nchini Tanzania, yeye anajitaja mwenyewe, kwa hivyo na mimi naruhusiwa pia kumtaja sababu yeye mwenyewe anajitangaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Anaitwa James Delicious, alikamatwa na mara baada, ilikuwa ni mara baada tu ya agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, naye alikuwa miongoni mwa wale waliofikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
Yanayomkabili. Shtaka linalomkabili la kusambaza picha zisizo na maadili katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na tukumbuke kwamba James Delicious sio mara ya kwanza kukamatwa na polisi kuhusu swala la ushoga. Aliwahi pia kutajwa bungeni na wabunge tofauti tofauti, na bado anaonekana kuendelea kukomaa na biashara yake hii ya ushoga. Sio yeye tu, kuna watu wengine ambao tayari wameshafikishwa mahakamani katika ishu hizi za utovu wa maadili, akiwamo binti yule aliyekamatwa akifanya mapenzi kinyume na maumbile na mpenzi wake anaitwa Amber Rudd, naye ana kesi ya kujibu. Alishindwa James Delicious aliwekewa dhamana, aliweza kukidhi vigezo vya dhamana akatoka, lakini Amber Rudd na mpenzi wake yule walilazimika kubaki Central ama kwenda gerezani mahabusu kwa sababu walishindwa kukidhi vigezo vya masharti ya dhamana. Mtu mwingine ambaye alionekana kwenye picha zisizo na maadili ukiachilia mbali ushoga ni pamoja na binti huyu anaitwa maarufu sana, anaitwa Wema Sepetu. Wema Sepetu naye ana kesi ya kujibu baada ya kusambaa video zake akikisi hadharani na anajiita anayemuita mume wake mtarajiwa. Kwa hiyo naye alifanikiwa kukidhi vigezo vya dhamana na akatoka, lakini bwana wake yule inasemekana ni bwana yule, sio bwana wake, kifupi ni kama yule bwana inasemekana kwa taarifa za chini chini ana hiyo tabia ya kupiga picha za utupu na wanawake anazisambaza makusudi. Kwa hivyo nadhani Wema aliingia kichwa kichwa pale pasipo kujua historia ya yule bwana. Sasa yule naye anatafutwa na polisi kutiwa mbaroni ili aweze kujibu tuhuma zinazomkabili za kusambaza picha za utupu dhidi yake yeye na Wema Sepetu. Na ukumbuke kwamba issue imemkosti Wema kufungiwa kutokujishughulisha na masuala ya filamu na sanaa kwa muda wa miaka 2, lakini kuna wengine ambao walimfungia pasipo kutaja muda halisi. Lakini Baraza la Sanaa pale mkoa wa Kinondoni anakoishi Wema Sepetu lilimpiga pingu ya miaka 2 bila kujihusisha na masuala ya sanaa. Anyway, habari hii ndivyo ilivyo. Nini maoni yako kuhusiana na hii? Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.